Atasimama nami wakati wote, kwa sababu nina imani na Mungu wangu aliyeniumba.
Aibul halul.
Allahu Akbar.
Aibul halul.
Allahu Akbar.
Aibul halul.
Allahu Akbar. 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 Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Mbona unatinga njiani?
Unaniuliza swali unataka nikujibu?
Na kuuliza wewe uliyekuwa mbele yangu.
Unajiona upo sahihi kuniuliza swali kama hilo?
Nina haki kwa sababu hii ni njia kila mtu anastahili kupita.
Nilikuona kama ni kijana jeuri sana. Nilikuwa sijajiridhisha. Kwa maswali yako na maelezo yako nimejiridhisha kama wewe ni kiburi. Nataka nikwambie, kiburi yako na jeuri yako haiwezi kukupeleka popote. Mungu wako ndo amekufundisha kama uwe kiburi. Mungu wako ndo amekufundisha kwamba kiburi ni haki. Sikiliza nikwambie, mimi nahitaji roho yako.
Kwenye mwili wangu hujaipulizia wewe, haiwezi kuja kwenye mikono yako. Kwa sababu wewe hujashiriki hata kidogo kwenye kuiumba roho yangu, hauwezi kuichukua. Huwezi kuchukua roho yangu. Toka na kanyaga kwenye huu mgongo wa ardhi, ya Rabbi alikuwa na mimi, hajawahi kuniacha. Na naamini pia leo hatuniacha. Huwezi kunifanya chochote sana. Huwezi kunifanya lolote sana. Huwezi kunifanya. Mungu wangu yuko hai. Yuko hai.
Sikiliza nikwambie. Sawa, roho Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba. Lakini pale unapoishi tofauti duniani, roho anaweza akaitoa Mungu au kiumbe unayeishi naye duniani. Na ndio maana mimi nimekuja kuitaka roho yako, kwa sababu umekuwa kizingiti kwetu. Umekuwa sababu ya mvurugano kwenye kaya yetu. Umekuwa ukimshikilia mtoto ambao sio haki yako. Ile ni damu yetu sisi. Ni haki yetu sisi. Kwa nini unaizuia haki yetu?
Mimi labda niseme kitu kimoja tu. Mara kadhaa ulikuwa unakuja kunitisha nyumbani kwangu. Umenitisha sana. Umenifanyia vitimbu sana. Sikiliza. Kila hatua yangu nainua kwa nguvu za Mungu. Sitembei kwa nguvu za ibilisi wala shetani. Kwa sababu mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, ananiangalia muda wote. Kwa lolote utakalofikiria kulifanya haliwezi kufanikiwa, kwa sababu Mungu wangu yuko hai, hajawahi kulala wala kusinzia.
Wewe Mona we. Kwani hutaki kuongea na mwenzio? Kwani hutaki kuzungumza na Abduli? Kakukosea nini? Simu zake upokei, meseji zake haujibu. Kakufanya nini? Hata akikuomba muonane muongee hutaki. Shida nini?
Fanya nini mwenzio? Kwa nini unamfanyia haya? Amekufuata mpaka hapa nyumbani hutaki kuongea naye. Ndio adabu gani hiyo mdogo wangu? Eh? Mimi unanikwaza bwana. Kama kuna tatizo si mnakaa mnaongea au si unazungumza? Eh? Ndio nini sasa hivyo?
Sarafina, labda nikwambie tu kitu kimoja dada yangu, sio kijua. Sio Abduli tu. Mimi nilikuwa na vijana wengi sana hapa mtaani. Wengi sana. Na wote nimewaacha. Kiufupi sitaki mwanaume yoyote yule. Sitaki mahusiano ya kimapenzi.
Naomba njia nipite.
Vizuri sana. Ila natambua kifo cha jasiri ni kibaya sana. Wewe ni jasiri. Wewe ni shupavu. Lakini lazima ufe. Lazima nikuue.
Nimenukuu jina lako, unaitwa Salmini. Naomba nikukumbushe kitu leo. Ya Rabbi, ya Allah Karima, Mwenyezi Mungu, Mungu aliumba mbingu na nchi. Alitumba tofauti kati yangu mimi na wewe. Alikumba wewe kwa moto nami akaniumba kwa udongo. Hakuwa na maana tofauti. Maana yake sote tumwabudu yeye na kumtii. Lakini inaonekana wewe ni kiumbe ambaye unaenda tofauti na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini unataka kuniambia? Ni nani atakayemwacha kati yangu mimi na wewe? Atasimama nami wakati wote kwa sababu nina imani na Mungu wangu aliyeniumba.
Aibul halul.
Allahu Akbar.
Aibul halul.
Allahu Akbar.
Aibul halul.
Allahu Akbar. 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 Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sawa.
Mshindi sio mimi. Mungu wangu ndio amenishindia.
Sasa sikiliza. Na kuacha naondoka. Nimekuja hapa kuna kitu tu nataka nijue kwako. Nilitaka nijue mbinu zako ni zipi, na nimeshakwisha kuzifahamu. Nitakaporudi tena. Roho yako ni halali yangu.
Utakaporudi na mimi nitakuwa na Mungu wangu tena. Ninakuahidi na mimi nitakuwa na Mungu wangu tena. Mungu wangu hawezi kuniacha. Hajawahi kuniacha toka nadhariwa. Toka na kanyaga kwenye hii ardhi yake. Mungu wangu hajawahi kuniacha.
Utajutia sana maneno nayoongea saizi ya ujasiri. Utajuta kwa nini uliongea. Na kwenda.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo sio Abduli tu, sitaki mwanaume yoyote. Nataka kuishi maisha yangu, niacheni. Maisha ndio niliyoyachagua ndio hayo.
Tofauti zipo mdogo wangu. Kugombana kupo kati ya wawili, lakini yanaongeleka.
Na hasa masuala hayo ya mahusiano yanazungumzika na huwa yanaishaga. Kwa nini kwako? Angalia kijana wa watu wanavyoteseka. Angalia anavyohangaika kukutafuta wewe. Eh? Tazama anavyopambana, imradi tu umuelewe. Sasa kama ni hizo tofauti zenu, kwa nini msizimalize? Na mambo mengine yakae sawa. Wewe leo uje useme hutaki mwanaume yoyote. Kakufanya nini?
Nimeamua sihitaji mahusiano. Nataka nibaki mwenyewe. Hosia Abduli si nani si nani.
Unajua unakosea sana, Mona. Sasa unamkosea sana huyo kaka wa watu. Una nini wewe? Mbona una moyo mgumu hivyo? Yeye ndo sababu mama anateseka humu ndani, hutaki kuongea naye. Haya, mimi nimekukosea nini? Hutaki kuongea na mimi. Wanaume wote kwa hiyo dunia nzima ushawachukia, hutaki. Yaani sasa hutaki mtu. Utaishi maisha gani ndugu yangu? Eh? Hiyo ndo sababu ya kutokuongea na sisi, sio ndugu yangu? Mimi naona wewe Masailo ndo anachanganya hiyo akili yako. Sasa nikwambie, huyo Masailo juzi nimeenda kwake, nimemkuta na mwanamke mzuri tu tena kushinda wewe. Sasa chezea bahati kwa Abduli utaitafuta nakwambia. Kwa sababu kama kuna kitu useme, zungumza, muyamalize. Mona, badilika basi. Hi? Wewe Mona wewe.
Khadija, siku zote ukifika mwisho kurudi mwanzo sio kosa na huwezi kulaumiwa, labda kwa mtu ambaye hajui kwa nini umerudi mwanzo. Unajua namna tulivyopambana, tumepambana sana Khadija, kadiri ya uwezo wetu, tumetumia nguvu zetu zote, tumezitumia silaha zetu vilivyo, lakini tumeshindwa. Tumeshindwa Khadija, unajua, kwa sababu hata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji hadi sasa hatuna, hatujafanikiwa. Kwa hiyo mimi nadhani tuna kila sababu ya kurudi kwa Sultani, kwa sababu yeye ni mkubwa kwetu, yeye ni mkubwa wetu, na hata nguvu tulizonazo sisi alitupatia yeye. Mimi nina imani kabisa hakutupatia nguvu zote akamaliza kwenye store yake. Mimi nadhani tukirudi kwake huenda kuna hazina ya nguvu nyingine ambayo inaweza kutusaidia kuweza kufanikisha hili.
Anti, kwa nini walitaka kukuua wewe? Wamekosea nini?
Sarwat mwanangu, ipo siku moja nitakupa siri, lakini kwa sasa naomba tuungane, kwa sababu kama wameamua kuniangamiza mimi, basi ipo siku moja na wewe hawatakuhitaji tena. Hivyo naomba tuungane, tuwe kitu kimoja, tupange mbinu za kumwokoa mama yako wasije wakamuua kama walivyomuua mama yangu.
Ha? Anti, kwa hiyo mamako alimuua pia?
Ni hadithi ndefu kidogo, ila kwa sasa tunatakiwa tuunganishe nguvu baina yangu mimi na wewe, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kukabiliana nao.
Mimi nimekuelewa Shangazi Samira. Nipo tayari.
Sarwat, nakukumbusha wewe ni malkia, wewe ni malkia na una nguvu za kimalikia.
Oh, oh, oh,
Sawa Salimini, niko pamoja na wewe kwa sababu nguvu mbili zimeungana, Shamila na Malkia. Hata nilivyomshambulia Shamila, Malkia alikuja kumtetea.
Khadija, nafahamu siku zote hakuna vita nyepesi, na ili mtu uwe shujaa lazima upambane kweli kweli. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuongeza nguvu ili tupambane zaidi. Najua hii vita tutaishinda tu. Hii ni swala la muda tu Khadija. Hebu acha tukaongee na Sultani. Najua hata Sultani hawezi kukubali sisi tushindwe, maana akiruhusu sisi tushindwe, basi hata yeye pia atakuwa ameruhusu ashindwe, kitu ambacho siamini kama Sultani anaweza kukubali kwamba sisi tuonekane tumeshindwa. Wacha tukaongee na Sultani.
Sawa Salimini, niko pamoja na wewe. Ifanyike haraka sana kwa sababu niko nje nasubiri.
Naona mnawaza kutaka kuja nyumbani. Mnataka kuja kuniambia nini?
Sultani mkuu wangu, vita tunayopigana duniani naona kama inazidi kuwa nzito, inazidi kuwa ngumu upande wetu. Mkuu, huwezi amini Shamila na Sarwat wameungana, wamekuwa nguvu moja. Shamila ametusaliti. Shamila anaitikisa kasri na Malkia Sarwat anataka kuisambaratisha kasri. Kwani wao kuungana kuwa nguvu moja, nguvu zetu sisi zinaonekana ni ndogo, kwani tumejitahidi sana kuweza kupambana nao, lakini wanaonesha kutushinda nguvu. Khadija alikwenda katika nyumba anayoishi Shamila, lakini alishambuliwa na Sarwat. Alishambuliwa na Sarwat alivyojaribu kumkabili Shamila. Wameungana, wamekuwa nguvu moja, na hii ni dhahiri kwamba wanaunganisha nguvu ili waweze kutushinda sisi. Tunajua nguvu ulizotupatia, tunajua uwezo uliotupatia, lakini inaonesha uwezo wetu ni mdogo. Unajua uwezo uliokuwa nao Sarwat, na unajua pia nguvu ulizompa Shamira ni kubwa kuliko sisi, na wao ni wakubwa kuliko sisi. Mkuu wangu Sultani, taarifa ndo zipo hivyo. Shamira na Sarwat wameungana, wamekuwa kitu kimoja.
Mmetumia shati karibu ja?
Ndio, nimeitumia vizuri sana shati karibu ja. Nimeitumia shati karibu ja.
Mmetumia tufe?
Ndiyo, lakini haikuleta matokeo yoyote hayo.
Hapo naona kuna kitu. Kuna kitu hapo. Lakini niacheni mimi.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Uncle Sarwat, neno uko na Auntie Siti. Ehe, mambo vipi?
Poa.
Vipi Vipi mgonjwa anaendeleaje? Uko poa au bado bado kidogo?
Bado.
Bado kidogo. Okay, sawa. Nimemletea dawa hizi hapa. Siti. Hizi dawa hizi ni za maumivu, sawa. Utazimeza hizi kutwa mara mbili kwa ajili ya kupunguza maumivu ya kifua, sawa eh? Lakini pia hizi daktari alishauri kama kifua labda kimepata shida kwa ndani, utatumia hizi hapa ambazo hizi utameza kutwa mara tatu. Kwa hiyo utameza asubuhi, mchana na jioni. Lakini zote hizi alishauri na kusisitiza sana kwamba kipindi unatumia hizi dawa hakikisha unakuwa umekula chakula na umeshiba vizuri. Ushanielewa vizuri eh? Sawa. Kwa hiyo sasa hapa itabidi uanze sasa hivi. Shika hizi nikuchukulie maji. Sawa eh? Yeye nikuchukulie maji.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Oh, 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 oh. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.